Mazingira bora ya kufundishia na vifaa vya ufundishaji vimetajwa kuwa ni kichocheo kikubwa ambacho kimekuwa kikipelekea matokeo mazuri kwa wanafunzi. Shule ya Royal Family iliyopo halmashauri ya mji wa Geita imekuwa ni kinara kwenye matokeo yake ya kidato cha nne kutokana na wanafunzi wake waliomaliza kufanya vizuri, na hii ni kutokana na juhudi kubwa ya walimu kuandaa wanafunzi wa shule hiyo kufanya vizuri kwenye mitihani ya kitaifa na majaribio. Katika kujua undani nini kimekuwa kipelekea shule hii kufanya vyema kwenye mitihani yake, mtandao huu umebisha hodi shuleni hapo na kufanikiwa kuzungumza na mwalimu mkuu wa shule hiyo, ambapo anaelezea mbinu ambazo zimekuwa zikipelekea wao kufanya vizuri kwenye mitihani ya taifa.
Naitwa Mwalimu Elikana Simon, ni mkuu wa shule ya sekondari Royal Family. Kwa matokeo ya kidato cha nne tuliwadahili wanafunzi 9, na katika wanafunzi hao 9 mmoja alipata changamoto kidogo za kiafya, hakuweza kufanya mtihani. Kwa hiyo waliofanya mtihani walifanya mtihani wanafunzi 8. Na katika wanafunzi hao 8, wanafunzi 4 walipata daraja la kwanza, yani division 1. Wanafunzi watatu walipata daraja la pili, yani division 2, na mwanafunzi mmoja alipata daraja la tatu, yani division 3. Hatukuwa na division 4 wala hatukuwa na division 0. Siri ya sisi Royal Family kufanya vizuri katika matokeo yetu ya mitihani ni maandalizi mazuri ambayo tunakuwa tumewaandaa wanafunzi wetu. Wanafunzi wetu wanaandaliwa vizuri kwa ajili ya kukabiliana na mitihani ya ndani pamoja na mitihani ya nje. Tunapozungumzia maandalizi mazuri kwa wanafunzi, tunaanza na maandalizi mazuri kitaaluma. Na tunapozungumzia maandalizi mazuri kitaaluma, tunazungumzia kuanza na ile recruitment ya walimu. Tunao walimu wa kutosha kabisa wa masomo yote. Tunafundisha masomo 12 kwa kidato cha 4, na masomo yote yana walimu kuanzia wawili kila somo. Na tuna walimu hao ni wabobevu, wamefundisha kwa muda mrefu, wana uzoefu wa kutosha na wana ile hali ya kuwafundisha wanafunzi na kuandaa vizuri. Hiyo ni fakta mojawapo ambayo inafanya wanafunzi wetu wafaulu vizuri. Na wafundisha kwa kufata mtaala na kwa kuandalia vitu ambavyo vitabu ambavyo vinaelekezwa na Baraza la Mtihani. Tunatumia sasa hivi Baraza la Mitihani na serikali kwa ujumla inaelekeza kutumia vitabu vya Taasisi ya Elimu Tanzania. Tunavyo vya kutosha, tunayo maktaba kubwa ambayo ina vitabu hivi vya kutosha ambavyo walimu wanavitumia katika ufundishaji na wanafunzi wanavitumia katika kujisomea. Lakini ukiachana na maandalizi mazuri ya kitaaluma, ni maandalizi mazuri ya mazingira ya wanafunzi wao wenyewe kupata elimu.
Pamoja na matokeo hayo kuwa mazuri, kaimu mwalimu wa taaluma wa Royal Family Sekondari Joshua Joseph anasema miongoni mwa masomo ambayo wamewekeza zaidi ni kwenye masomo ya sayansi, ni kutokana na kuwa na maabara bora na za kisasa za ufundishaji.
Tukianza na upande wa sayansi, tumewekeza zaidi katika vifaa vya kufanya masomo kwa ajili ya vitendo, ikiwemo na specimen kwa maana ya vifaa vya nadharia kwa vitendo ambavyo vinahusisha wanafunzi kuweza kufanya kitu kwa uhakika zaidi, ikiwemo na vifaa kabisa vinavyotumia umeme na visivyotumia umeme, kwa maana kuruhusu ujifunzaji wakati wote. Lakini pia katika upande wa sanaa tumejipanga zaidi pia, hata wengi wanajua kwamba katika sanaa huwa hatuna maabara, lakini tuna maabara inayohusiana na masomo ya sanaa ambayo kimsingi tunaelewa hata mchujo wa sauti kutoka kwenye chanzo mpaka mwisho sikio, mtu anasikia vipi. Yote hayo yanafanyia utafiti katika maabara ya lugha. Kwa hiyo kimsingi kama shule ilivyo changa, ni changa ambayo kimsingi na vitu vya kisasa zaidi ambayo imejipanga katika ushindani wa soko la ulimwengu wa sayansi na teknolojia katika ufundishaji wa wanafunzi ambao tumeleta. Tukizungumzia matokeo ambayo yametoka jana ya kidato cha nne, kama mkuu wa shule alivyosema mwanzoni, ni wanafunzi ambao tumewachukua kutoka maeneo tofauti tofauti. Lakini ofisi ya nidhamu Na ikishirikiana na taaluma wameshirikiana kwamba katika makosa yaliyosababisha aidha wakatolewa katika shule mbalimbali, tunajaribu kwenda nao katika hali ya utoto na hali ya ulezi ili waweze kurudi katika nafasi ya kujifunza. Royal Family Sekondari ni zaidi ya kufundisha, kwani tumejizatiti zaidi katika nafasi mbalimbali. Moja, katika malezi. Cha kwanza kabisa inabidi tuwalee watoto katika mazingira ya kuwa tayari kusoma na kufundishwa, na sio tu kuweza kuwafundisha pasipo kuweka tayari. Kumbe basi hii inadhihirisha kwamba watoto wote wanapokuja hapa tunawaandalia kwanza mazingira ya wao wa kuwa tayari kupokea kile ambacho tunahitaji kiweze kuingia katika vichwa vyao kwa ajili ya maisha yao ya baadaye.
Nao wanafunzi wanakiri kuwa ufundishaji wa shule ya Royal Family Sekondari ni mzuri kutokana na kuandaliwa vyema kukabiliana na mitihani ya taifa.
Kwa majina yangu naitwa Janet Joseph Mseti, ni mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya Royal Family Secondary School. Matokeo ya mwaka huu ya Form 4 kiukweli yametutia moyo sisi kama, maana tumeona dada zetu na kaka zetu wamefaulu vizuri. Kwa hiyo kupitia wao tukaona kwamba kwa sababu wamefaulu, sisi pia tunaenda kufanikiwa kwa viwango vya juu sana. Maana ukiangalia hao walitoka sehemu nyingine, lakini sisi tulianza hapa kuanzia Form 1. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba kama tumeanzia hapa, maanake msingi wetu tumeweka vyema, hivyo maisha yetu yanaenda kuwa vizuri zaidi, kwa sababu tumeanza kujengwa vizuri na tutaenda kumaliza vizuri. Kupitia matokeo yao tulivyoyaona yametutia moyo sana na tumepata furaha sana, wametufariji kwa sababu tumejiona kwamba ni watu tuliopata fursa kubwa mno kuwa katika shule hii ya Royal Family Secondary School.
Kwa majina anaitwa Katunzi Deogrates, ni mwanafunzi wa form 3. Kufuatia matokeo ya form 4 ambayo yametoka vizuri, sisi kama wanafunzi wa vidato vya tatu, vya pili na 1 ambayo tunatarajia na sisi kufanya mtihani huu, matokeo yao kikubwa yametupa encouragement kubwa na ni matokeo yaliyo safi, na kupitia wao kweli tunajivunia sana, na pia inatupa moyo, sababu kama unaona mtu ambaye ulikuwa unafanya kitu fulani naye kafaulu vizuri, kapita vizuri, kupitia huyo ni lazima tu na sisi pia tunajiencourage kufaulu vizuri.
Katika kujua hali ikoje ya matokeo ya taifa kidato cha 4 kwa mwaka jana, nimezungumza na afisa elimu mkoa wa Geita ambapo amenyumbulisha taarifa ya matokeo pamoja na ufaulu.
Asante. Kwa jina naitwa Mwalimu Anthony Mtweve, ni afisa elimu mkoa wa Geita. Kufanya mtihani wa kidato cha 4, jumla walikuwa 18,274, wasichana wakiwa 8,774 na wavulana wakiwa 9,500. Hali ya ufaulu kwa madaraja kwamba daraja la kwanza wanafunzi 1,320, wasichana wakiwa 370 na wavulana 950. Lakini daraja la pili wamefaulu wanafunzi 2446, wasichana wakiwa 712 na wavulana 1734. Daraja la tatu wanafunzi 3102, wasichana wakiwa 1151 na wavulana wakiwa 1951, na daraja la nne wanafunzi 9583, wasichana wakiwa 5373 na wavulana wakiwa 4210. Na waliofeli wanafunzi 1796, wasichana wakiwa 1169 na wavulana wakiwa 627. Ufaulu kwa ujumla umepanda. Wanafunzi hao kuanzia daraja la kwanza mpaka daraja la nne wamefaulu kwa asilimia 90.02, sawa na ongezeko la asilimia 4.1 ikilinganishwa na ule ufaulu wa mwaka jana, ambapo mwaka jana walifaulu kwa asilimia 85.9. Kwa hivyo tunawashukuru sana walimu, tunawashukuru sana wazazi, tunawashukuru pia wanafunzi kwa kuweka nguvu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba matokeo haya yanapanda na matokeo haya yanaboreshwa. Kwa maana ya shule ambazo zimeweza kufuta kabisa division 0 zipo. Kati ya shule 141 zilizofanya mtihani, shule 32 zimeweza kufuta division 0 kabisa, na wengine wamefuta kabisa division 4, hawana division 4.
Kwa hiyo wameishia division 3 ambao ni ufaulu mzuri. Hivyo kati ya shule hizo basi shule 15 zilizoweza kufuta zero, shule 15 ni za serikali na shule 17 ni shule za binafsi. Wote tunawashukuru kwa maana ya mshikamano ambao walikuwa nao na mikakati ambayo walikuwa naisimamia. Tukiwa tunawaelekeza basi walikuwa wanasimamia sana ile mikakati ambayo tulikuwa tunapeana, hatimaye tumeweza kufikia hapo.